Ili atakwenda kuvisha scarf. Kwa kwenda kuvisha scarf. Zozilo azap. Konde hima. Moja. Konde. Hima. Konde. Ndugu Comrade Mohamed Ali Kawaida, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Taifa na mjumbe wa Kamati Kuu Taifa, Belak ni vijana itifaki wilaya ya Ubungo, tunaomba kuvisha skafu hii ikiwa ni kama ishara ya amani, upendo na mshikamano. Stop!
Ubungo, Ubungo jama Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkoba, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara. Umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa. Ubungo ya sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza, Huduma za afya ni bora, Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jama, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkoba, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo ya Elias Luneye, Ubungo ya Meanya Igesha, umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa, Ubungo ya jana si ya leo. Yeah. Oh. Ubungo ya leo inameremeta. Yeah. Okay. Ubungo yetu, Ubungo ya Kishashu, Ubungo ya Msunga, Ubungo ya Shosho, Ubungo yetu ya Dr. Samia, Ubungo yetu, Ubungo yetu, Ubungo yetu ya maendeleo, yeah. Ubungo yetu,
Na penyewe atasaini, na baadaye tutakwenda sekondari pale ya wasichana, na baadaye ule msafara kwa ratiba ile itaendelea. Mara baada ya kusema hayo, basi naomba nimkaribishe mwenyekiti UVCCM mkoa Dar es Salaam ili atukaribishie mgeni wetu aweze kutusalimia. Karibu sana mwenyekiti.
CCM oye! Ng'ara kawaida, ng'ara! Ng'ara Ubungo, ng'ara! Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Tanzania pamoja na viongozi wote walioongoza nao, nikimaanisha wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kutokea kundi la vijana, lakini wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa UVCCM Tanzania. Nitambue uwepo wa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zote wilaya ya Ubungo kuanzia ngazi ya wilaya, makata na matawi mlioweza kufika hapa. Ndugu mwenyekiti, hapa ni Ubungo. Mimi nimefurahi kuona wana Ubungo wakikupokea kwa bashasha kubwa. Huu mkutano ni wa kwako. Mimi niwaambieni tu neno moja, maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu yanasema, ukisoma Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima, mtu afiki kwa Baba bila kwa mimi. Mnaelewa? Mafundisho yake ndio yanafanya nyie mfike mbinguni. Yupo hapa, huyu sio nabii lakini ni mwenyekiti wetu wa vijana Tanzania. Anayo mengi ya kuambia, kwa hiyo msikilizeni yeye. Karibu sana ndugu mwenyekiti.
CCM oye!
Oye!
Ubungo oye!
Oye!
Ubungo awi!
Wa!
Ubungo awa!
Awi!
Dr. Samia oye!
Oye!
Dr. Samia safi!
Safi!
Ng'ara Dr. Samia ng'ara!
Ng'ara!
Ng'ara vijana ng'ara!
Ng'ara!
Ng'ara wazazi ng'ara!
Ng'ara!
Ng'ara kina mama ng'ara!
Ng'ara!
Aya, ndugu zangu, kabla sijakwenda kwenye itifaki, haitokuwa busara nisipowatambulisha kwanza nilioongozana nao. Na kama inavyosomeka ratiba hii kwamba ni ziara ya wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini ndani yake huwa tunaambatana na wabunge na wawakilishi kwa kule Zanzibar wanaotokana na vijana wa Kitanzania. Sambamba na hao huwa tunaambatana na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa wanaotokana na kundi la vijana. Hivyo kwa heshima na taadhima, japo anyoshe mkono tu hapo hapo alipo na kusema CCM oye, naomba nimlete kwenu ndugu yangu Rayyan Mohamed Shaksi, yeye ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kutokea kule Zanzibar. Sema CCM oye.
Oye!
Lakini sambamba na yeye nao wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Lakini kabla sijaenda kwao, naomba nijielekeze kwa wakuu wa idara. Naye mkuu wetu wa idara ambaye ni katibu wa hamasa na chipkizi, ndugu yangu Edna Lamek. Sambamba na yeye naye ndugu yangu Mrakibu, naye ni katibu wa idara organization ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana.
CCM oye!
Lakini na yeye nimeambatana kama nilivyowaambia na wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Tunaye ndugu yetu Injinia Debora Joseph Tuluai, yeye ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kutokea mkoa wa Katavi.
CCM oye!
Yeye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana kutokea mkoa wa Mjini kule Unguja Zanzibar. Lakini sambamba na hao nimeambatana na wajumbe wazito wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa wanaowakilisha kundi la vijana. Tunaye ndugu yetu Muhsin Usi kutokea Zanzibar.
Viva kawaida, viva! Viva! Viva Ubungo, viva! Viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Lakini tunaye na ndugu yetu Mwanaenzi Hassan Suluhu, na yeye anatokea Zanzibar.
CCM oye! Mama Samia oye!
Tulikuwa tunaye ndugu yetu Lulu Mwacha, lakini yeye tumempa kazi maalum. Naomba naye mtambue uwepo wake. Sasa hao ndio miongoni mwa wajumbe tulioongozana nao, ukijumlisha na maafisa kutoka makao makuu na afisi ndogo ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Dar es Salaam. Hapo vipi? Ndugu zangu wa Ubungo, kwa niaba yangu na niaba ya wenzangu, kwanza tuanze kwa kuwashukuruni sana kwa mahaba ambayo mmetuonesha, maana kuna mapenzi na mahaba. Haya Ubungo mliotuonesha ni mahaba, asanteni sana. Lakini cha pili, tunawapongezeni ndugu zetu wa Ubungo mkiongozwa na Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Ndugu zenu hatupo Ubungo, lakini tuwaambieni, tunawafuatilieni, tunawachunguzeni. Kwa hakika mnafanya kazi nzuri na iliyotukuka kwa uhai na maslahi ya chama chetu na nchi yetu. Hongereni sana.
Lakini hapa tumeambiwa sio sehemu ya kuzungumza, nimeambiwa nije tu nisalimie. Na mimi niliwaambia lazima hapa tusalimie kwa sababu muungwana ni vitendo. Muungwana anakuwa na maneno matatu. La kwanza ni karibu, na wewe ukiambiwa karibu lazima useme asante. Tunajua tumekuja hapa si kuwazodoa wala kuwakosoa, isipokuwa tumekuja kuungana nanyi ndugu zetu wa Ubungo katika namna ya kuona tunafikisha neno la Chama cha Mapinduzi kwa jamii na watu wetu wa maeneo haya. Na tunayo kila sababu. Narejea maneno ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa pale anataka kuitisha vita na kule Idi Amin Dada Kagera, alisema kama sababu tunayo, nia tunayo, uwezo tunao wa kuwaambia. Yeye alikuwa kuwapiga, sisi ya kuwaambia watu nini na mangapi tumewafanyia katika muda huu mchache wa kuelekea 2024 na 2025. Kwa hiyo na sisi tumekuja kuongeza nguvu kwenu, na tunachotegemea kwenu ni nini? Na nyinyi mturejeshe nguvu hiyo, ili nguvu zetu mbili kwa wakati mmoja tuzitumie katika kuwaeleza wana Ubungo ni yepi yaliyotendeka katika wilaya yetu. Na tumeamua kufanya hivyo kwa nini? Tunaamini katika umoja, na ndio maana jumuiya yetu ikaitwa Umoja wa Maana yake lazima sharti tuwe wamoja.
Vijana.
Ndio maana tumekuja kuungana nanyi katika kuongeza ama kuunganisha nguvu mbili kufikisha ujumbe katika jamii. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Vijana oye!
Oye.
Lakini kwa kuwa hapa tumewakuta vijana wengi, nataka niwaambieni jumuiya yenu ya vijana wa Chama cha Mapinduzi, malengo yake ya kuanzishwa kwake viongozi wenu tunayajua, madhumuni yake tunayajua, na makusudio yake tunayajua. Tunataka tuwaahidini tutaendeleza kazi ya kizalendo, ya kikanuni na kikatiba ya kuwateteeni na kuwasaidieni katika kila eneo ambalo linawagusu vijana. Kuweni na amani, sisi tupo site na kazi inaendelea. Mwisho kabisa kabisa, tunaendelea kuwashukuruni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sisi tunasema tukutane site, lakini tunayo salamu yetu sasa hivi. Jumuiya ya Umoja wa Vijana tumeasisi. Nikisema sisi na mama, mtasema mlezi wa wana. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Sisi na mama, Sisi na Samia, Sisi na mama, Sisi na baba, Sisi na Dr.
mlezi wa wana. mlezi wa wana. mlezi wa wana. mlezi wa wana.
Mwinyi, Tulileta hii salamu kuja kuweka mazingira vizuri.
mlezi wa wana.
Unajua salamu ni maamkizi kulingana na sehemu. Ndio maana tukifika kanisani tunasema Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Lakini tukifika msikitini tunasema salamu aleikum. Kwa hiyo na sasa hivi tunao viongozi wetu wawili, Dr. Samia na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.